KTN News.
Naam, kutoka humu nchini mtazamaji, tuelekee kule Liberia ambapo rais wa sasa wa taifa hilo na mwanasoka wa zamani George Weah amekubali kushindwa na mwanasiasa wa upinzani Joseph Boakai baada ya mkondo wa pili wa uchaguzi wa urais kwenye taifa hilo. Weah amesema sasa ni wakati wa kuweka maslahi ya taifa kwanza. Kwa mujibu wa matokeo ya awali, Boakai alikuwa akiongoza kwa karibia asilimia 51 hivi ya kura katika taifa hilo la Afrika. Katika taarifa yake, Weah ameeleza kuwa mpinzani wake anaongoza kwa idadi ya kura ambazo hawezi kampita. Aidha, kiongozi huyo anayeondoka madarakani ameeleza kuwa chama chake cha CDC kimepoteza katika uchaguzi huu wa urais japokuwa nchi ya Liberia imeshinda. Boakai mwenye umri wa miaka 78 alishindwa na Weah mwenye umri wa miaka 57 kwa asilimia ndogo tu zaidi ya kura katika uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2017. Kwa mujibu wa matokeo kutoka katika zaidi ya asilimia 99.5 ya vituo vya kupigia kura, Boakai alikuwa amefanikiwa kupata asilimia 50.89 ya kura zilizopigwa kwa mujibu wa tume ya uchaguzi nchini humo. Naam, na katibu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis